Katika mwendelezo wa ligi ya RPC Cup mkoa wa Kusini Pemba, timu ya Pondeani FC imekubali kupoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 3-2 dhidi ya timu ya Real Mkoroshoni. Kwa matokeo hayo, timu ya Real Mkoroshoni imesonga hatua ya mbele katika ligi hiyo.
Tutakuwa na mgeni rasmi baadaye, pengine kawahi sawa, atakuwa ndo kamishna wetu wa jeshi la ulinzi wa polisi Zanzibar. Kwa hiyo vile vile tunaweza tukastop mara moja, anaweza akaja akasema mimi nataka nione timu nizisalimie niondoke. Anayeondoka anytime anaweza akasafiri.
Tunahitaji mchezo mwema. Mchezo mwema utapatikana vipi? Kutokana na maandalizi yako uliojiandaa. Kama umejiandaa ushindi utapata ushindi. Umejiandaa kushinda utashindwa. Kwa hiyo usifike hapa hukujiandaa na ushindi ukatarajia ushindi kwa kutumia njia ya rafu, haiwezekani. Cheza mpira, watu wakuone, watu wamekuja kuangalia vipaji, kionyeshe kiwango chako, watu watakuona, utapata mafanikio katika mpira. Kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni urafiki, mpira ni mazoezi. Kwa hiyo onyesha kipaji ili ufikie malengo yako. Jengine, kuepusha hii malumbano haya, rufaa rufaa. Nyinyi hapa mnajuana, maplayer mnajuana zaidi kuliko sisi watu wa kamati. Mnamjua huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Kwa hiyo kabla mchezo kuanza, kama mnahisi labda kuna mtu ambaye hahusiani na mkoa wetu katika ligi yetu hii, natakiwa muonyeshe kabisa, kamati imwangalie, jiridhishe. Kama imejiridhisha hawezi kucheza.
Hivyo TV yetu ilifanikiwa kumnasa mratibu wa mashindano hayo, naye alikuwa na haya ya kueleza.
ASP Makame Nasibu Silima, mratibu wa mashindano ya Polisi Jamii Cup mkoa wa Kusini Pemba. Mashindano yetu kwa sasa yamefikia katika hatua ya pili, ambayo hatua hii ya pili tunaenda kucheza timu 20 bora ambazo zitaingia katika mzunguko wa pili. Kwanza tulikuwa na timu 40, tulikuwa tunachuja katika mtoano, tumepata timu 20, ambayo timu 20 zitaanza rasmi siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 10 jioni, ambayo timu ya Mazombi itacheza na timu ya Tibirinzi kwa siku ya kwanza.
Kwa ujumla raundi ile ya kwanza imekwendaje?
Kwa ujumla raundi ya kwanza imeenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yale malengo na madhumuni tuliyoyakusudia katika kombe letu hili la ushirikishwaji wa jamii yameenda vizuri, kwa sababu ukienda pale kituo chetu cha polisi Madungu au ukienda kituo cha polisi Kengeja na kituo cha polisi Mtambile, hata kituo cha polisi Mkoani, kuangalia makosa ambayo yameripotiwa kwa kipindi hichi tunayoendesha mashindano haya ya polisi jamii, basi utayakuta ni makosa machache sana. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba tumefanikiwa, na wananchi kwanza kujitokeza wingi katika viwanja vya michezo, lakini wananchi kupata elimu mbalimbali inayohusiana na makosa, uzuiaji na upambanaji wa makosa. Kwa hiyo kwa takriban tunaweza kwamba tumefanikiwa kwa asilimia kubwa katika awamu ile ya kwanza.
Labda kuna timu imelalamika hapa kuchezesha mchezaji wa Wete, labda hili mnalifuatilia vipi?
Swala la lile tulilipata ilikuwa ni timu ya hospitali vitongoji dhidi ya timu ya Jendele. Tulikaa nalo kwenye kamati, bado liko kwenye kamati na bado hatujalitolea maamuzi moja kwa moja, kwa sababu mjumbe mmoja kati ya wajumbe wa rufaa amesafiri, ameenda Unguja, na wakati wowote kwanza sasa hivi atarudi ili tuje tuone kwamba tunatoa majibu ya ile rufaa ambayo imekatwa kwenye kamati ile ya rufaa.
Katika mzunguko wa kwanza labda kulikuwa na changamoto zozote?
Changamoto zilikuwepo japokuwa si nyingi sana. Changamoto hususan kwa vilabu. Vilabu tulikubaliana kwamba vinapokuja kwenye uwanja wa mpira vije na mipira miwili, lakini unakuta kilabu kimoja inakuja haina, kilabu cha pili inakuja na mpira. Kwa hiyo kamati kama kamati inabidi haya tuyavae, tuhakikishe kwamba kila kitu kinapatikana kwenye mchezo, alamradi tu mashindano yetu yao yanakwenda mbele vizuri.
Katika kuelekea hatua hii ya pili, una wito gani labda kwa wanamichezo na vilabu wenyewe?
Wito wetu ni ule ule tu. Kwanza tunaanza na vilabu ambavyo 20 vile vinoshiriki katika mashindano haya awamu ya pili Polisi Jamii Cup mkoa wa Kusini Pemba. Kwanza viwahi mapema kufika kwenye viwanja kama tulivyoambizana robo saa kabla ya mchezo kuanza. Lakini pili, waje na Mipira ambayo itasaidia katika kufanikisha zoezi zima la uchezaji wa mechi hiyo. Tatu, wawe wamevaa jezi rasmi za michezo ili kuweza kuonesha kwamba kweli tuko katika mashindano ambayo yanakwenda. Lakini wito wangu vile vile ni utoe kwa mashabiki wa mpira wa miguu mkoa wa Kusini Pemba, mashabiki wa mpira wa miguu visiwani Pemba na nje ya kisiwa cha Pemba, wajitokeze kwa wingi kushirikiana na sisi jeshi la polisi, lakini